Entertainment updates ndani ya PMTV, inaitwa Vanilla Dama. Leo tunamzungumzia Beyonce Queen B pamoja na tour yake ya Renaissance ambayo imekuwa ni sababu ya mfumuko wa bei huko Sweden. Well, Queen B alitangaza tour yake kuanzia Februari 1 mwaka 2023 ambayo tour hiyo ilianza official Mei 10. Well, Sweden imeonekana ikiwa na mfumuko wa bei wa vitu tofauti ikiwemo migahawa, vyakula pamoja na masuala ya hoteli, ni kutokana na hii tour ya Beyonce ambapo kwa tiketi moja inaenda mpaka kwa bei karibia na 250,000 za Kitanzania kwa bei ya chini. Well, kila mtu anafanya kila njia yake kufika kwenye hii tour kwa sababu so far guess what, Beyonce anafanya hii tour pamoja na mtoto wake Blueivy, mtoto wake wa kwanza ambaye anafanya naye performance, na kila mtu amekuwa akirepost ikiwemo mama yake mzazi Beyonce na kumpa hongera mtoto wake Beyonce Blueivy Carter kwa ajili ya kufanya tour. Blueivy Carter ana tuzo ya the Grammy Awards kupitia ngoma ya Brown Skin Girl akiwa anashikilia rekodi ya kuwa the youngest Grammy winning award. Hii tour ni sababu ya mfumuko wa bei tofauti, na kwa tarehe ya leo tarehe 15 Alhamisi atafanya show kwenye stadium ya Cologne Ujerumani, lakini pia Jumamosi pamoja na Jumapili atakuwepo Amsterdam akiwa anafanya show kwenye Amsterdam Johan Arena. Hii ni sababu ya mfumuko wa bei kwa sababu of course Beyonce akiwepo mahali watu wanatoka sehemu tofauti kwa ajili ya kushow up kwenye hii. Inatokana na album yake ya saba, so kila mtu lazima aje aiangalie, and of course the other beauty thing ni kwamba anafanya hii tour pamoja na mtoto wake Blueivy Carter. Hii ilikuwa ni story ambayo tunayo kwenye Entertainment Updates. Naitwa Vanilla Dama.